Tishio la ugaidi ndani ya mataifa yaliyoko chini ya IGAD umekuwa donda sugu, huku matukio ya kigaidi yakionekana kukithiri siku za hivi karibuni. Akizungumza wakati wa warsha ya kiusalama mjini Mombasa, mkuu wa usalama ndani ya IGAD Abebe Muluneh amesema ugaidi upo ila unatekelezwa vitofauti na vikundi mbalimbali vya kigaidi.
The study confirmed the prevalence of security threats emanating from the presence of terrorist organizations, particularly Al-Qaeda affiliating Al-Shabaab, number one, Daesh, the Lord Resistance Army, and the Allied Democratic Force also. We identified that. The international terrorist networks may differ to how they pursue their objectives, but they exploit structural and proximate drivers. Some of the most prominent underlying factors for Daesh gaining support within local population include direct incentives, such as financial rewards to Muslims from low-income families.
Kundi la Al-Qaeda na vikundi vilivyoko chini yake eneo la Afrika Mashariki limekuwa likidumisha mashambulizi yake pembeni mwa Afrika na Afrika Mashariki, huku swala la utengenezaji na utumizi wa vilipuzi pia likionekana kukithiri nchini Somalia na kaskazini mwa Kenya.
One of the transnational security threats is the terrorist posed by various groups such as Islamic State of Iraq and the Levant, also the Islamic State of Iraq, Syria, officially known as in Arabic acronym Daesh. This study describes and explains, analyze, assess trends and vulnerability factors that threats of the major international terrorist organizations and networks active in the IGAD member state, conducted with the realization that typologies, patterns, modus operandi, and the behavior of terrorist groups are changing, dynamic and fluid.
Taifa la Somalia ndilo taifa pekee ndani ya IGAD linalojihusisha na kundi la Daesh na kutekeleza matakwa ya kundi hilo.
A critical conclusion is that Somalia is the base Daesh activities in Somalia and the IGAD member states. Global Daesh has created a centralized network of provinces, affiliates, and individual sympathizers. There is also a nexus between Daesh terrorist activities exemplified by four related transnational security threats like human trafficking.
Pendekezo la utafiti uliozinduliwa ni kuwa mataifa ya IGAD yaweke mikakati thabiti ya kupambana na ugaidi na matumizi ya vilipuzi. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.